Siasa za mafuta na bei ya bidhaa za petroli zikiendelea kutawala anga ya kisiasa nchini. Jumapili, Rais alimtaka kinara wa Azimio Raila Odinga kukoma kueneza anachodai ni habari potovu na za uongo kuhusiana na mkataba wa ununuzi wa mafuta kutoka Uarabuni wa G2G.
Every country today is looking for the transaction similar to the one that we have. So we are above board, and I want to say, kama unataka kujua, I want to challenge our competitors. I want to challenge the opposition. Watuambie, badala ya kutuambia we must prove that it is a scam, let them prove to us that it is a scam. Waende kwa oil marketing companies ya Kenya. Oil marketers wenyewe wamemwambia mtu ya kitendawili akome kusema uongo.
Rais akiongeza kwamba mkataba huo umetoa suluhu la uhaba wa mafuta nchini, akirejelea kipindi ambapo foleni ndefu zilishuhudiwa kwenye vituo vya mafuta, akiongeza kwamba mataifa mengine yanatamani mkataba huo.
I want to tell them without fear of any contradiction, na niwaangalie kwa macho, wacheni uongo, wacheni rumors, wacheni speculation, semeni ukweli. Hapa Kenya, wakati mimi nimechaguliwa kama rais, watu walikuwa wanapiga mlolongo kwa petrol station, hakukuwa hata na mafuta.
Matamshi haya yanajia siku chache baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kumtaka rais kuweka wazi mkataba wa G2G. Sasa rais akimjibu kwamba tayari mkataba huo sio siri, bali serikali imeweka kila kitu wazi.
Hizo contract zote they are available, ziko bunge tayari. Wacheni kutuadaa ati mnataka tuwapatie contract. Contract iko public. There is no secret contract anywhere. Contract iko public, iko bunge. Wabunge wote wako huko. Wabunge ya serikali wako ndani ya bunge, wabunge wa upinzani wako ndani ya bunge. Waende waangalie hizo contracts na wainterrogate, watajua sisi we are running an administration that is above board and that looks for the best
Kwa upande mwingine, viongozi wa serikali wanaoendeleza mazungumzo ya maridhiano wametishia kusaza mazungumzo hayo iwapo upinzani utapinga mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
The same way they are telling us that they are deal breakers. Hata hii yetu kwa mambo ya housing levy, that one is a deal breaker. Mimi siwezi kubali mtu yeyote ambaye ata insist kwamba ati lazima tutoe housing levy, basi mkutano ya mazungumzo itaisha, mtu arudi kwa barabara afanye ile ambaye alikuwa anataka. Sababu I cannot allow myself to sign on a report ambayo itakosesha kazi ya hawa vijana maelfu ambayo wamekaa hapa siku ya leo.
Rais na wandani wake walizungumza haya walipohudhuria ibada ya Jumapili eneo la Sotik, kaunti ya Bomet. Faith Ndeto, Undugu TV.